Hodi hodi hapa.
Hodi.
Karibu.
Asante. Mke wangu Mama Angel. Mama Angel. Mama Angel umependeza mke wangu. Mama Angel, habari za sasa hivi? Mama Angel, nakusemesha mke wangu. Eh? Natambua Mama Angel, nilikukosea mke wangu. Lakini nimerudi kuja kuomba msamaha. Nilijua kwamba kipindi kile nilijua kwamba niko sahihi, kumbe sikuwa sahihi mke wangu. Ninaomba unielewe Mama Angel. Ilikuwa ni ujana tu Mama Angel. Kwa nimetambua mwanamke sahihi ni wewe mke wangu.
Aliyekuelekeza anaishi hapa ni nani? Na ulichokisahau kwetu ni kipi?
Mama Angel, naomba unielewe mke wangu, naomba unisamehe mke wangu. Najua nilikukosea Mama Angel.
Hivi unajisikia unavyoongea kwanza. Hivi unakumbuka kipindi kile ulivyotutimua pale?
Nakumbuka Mama Angel.
Unakumbuka ulivyonipiga?
Nakumbuka.
Kulikoni mume wangu? Mbona jana umetulaza mlango wazi hapa? Ulilala wapi? Sasa nisikuulize wewe, si ni mume wangu. Kwa nini sikuulize?
Hata kama ni mke wangu, unapaswa kuniuliza neno kama hilo. We huli hapa, hunywi, huvai, hufui. Mama Angel, we mwanamke unaona nidhamu huna sasa hivi. Naona unataka kunipanda kichwani we mwanamke wewe. Eh? We Mama Angel, shida ni nini?
Kwa mume wangu mimi kuuliza wewe ulipolala jana ni kosa?
Tena hii tabia naomba kuanzia leo uchoke. Sitaki habari ya kuniuliza nimelala wapi. Na siku nyingine ukirudi kuniuliza kwamba nimelala wapi, utanijua Mama Angel mimi ni nani. Wewe jali kula na kulala, habari nyingine sitaki.
Basi sawa mume wangu. Nilikuwa naomba hela ya matumizi maana humu ndani toka ulivyoondoka jana sisi hatujala chochote mimi na mwanangu Angel. Nilikuwa naomba pesa ya matumizi.
Yaani wewe mwanamke ndio shida yako hii. Nilijua tu. Umeanza kuzunguka, kunazunguka, unazunguka, shida ni hiyo tu. Unaona mimi ni pesa, pesa, pesa. Pesa naitoa wapi mimi? Eh? Nina akaunti mimi? Au nina nyundo naenda kugonga mimi nikachimba nipate pesa? We mwanamke, kwa nini unashindwa kujituma? Eh? Kila siku nazungumza hili neno. Wanawake wenzio wanafanya biashara, wanaenda mabustanini, wanachukua michicha wanapeleka sokoni. Wanaenda wanachuma visamvu wanapeleka sokoni. Wewe umekaa tu kama mzigo hapo. Wewe umekuwa golikipa hapa.
Sasa wewe golikipa unakujaje mume wangu? Kama tumbaku tumelima wote. Juzi nimepokea hela zote unaenda kunywea huko, unalala baa, unashinda baa. Nisikuombe hela ya matumizi.
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Hebu nikuulize, una matatizo gani kichwani wewe mwanamke? Eh? Haya, hiyo pombe unasema mimi nilikuwa baa na kunywa pombe na kaa na kunywa pombe na vimada, ulikuja ukaniona? Mimi naona unataka kunipanda kichwani. Nimekwambia mimi pesa sina. Haya maneno unaambiwa na nani? Unashindwa kuchukua hata kuku pale ukauza, ukapata mahitaji madogo madogo. Huyu anayekueleza kwamba mimi nimepokea hela ya tumbaku, nimekwambia hela yote imeisha kwenye vikundi, wamekata madeni. Au upendweje wewe mwanamke wewe? Yaani ni heri ukosee vitu vingine sio kuoa. Wewe mwanamke nilikosea pakubwa sana wewe. Ni mwanamke gani wewe? Unakuwa umekaa nyumbani tu kama mzigo. Yaani kwanza nikwambie kitu kimoja. Yaani katika wanawake nilikosea kuoa. Wewe sio mwanamke. Unataka maisha gani wewe? Yaani wewe umekuwa golikipa hapa. Yaani wewe mwanamke wewe Mama Angel wewe. Wewe Mama Angel nitakupiga wewe, wewe Mama Angel wewe. Hela, hela, hela. Mimi na kiwanda cha hela. Wewe mwanamke ni mjinga tena ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Na nisije nikakusikia siku nyingine. Ah! Kwa kweli hivi hata wanaume wenzangu wanaoa wanawake kama hawa kweli? Yaani kama kuna wanawake design kama hii, basi dunia imeisha.
Yaani baba Angel mume wangu, tumehangaika yote kuanzia mwanzo wa masika mpaka saizi. Leo umepokea hela unajiona wewe ndo wewe. Kweli unaenda kutumia na wanawake wengine baa kweli baba Angel unaniacha mimi? Sawa tu.
Hivi wewe mwanamke umerogwa? Nakuuliza umerogwa? Eh? Uko kwenye baa ulikuja ukanikuta mimi natumia kwenye baa na wanawake. Hata kama nilikuwa natumia kwenye baa na wanawake, wewe ni mwanamke. Nilikosea. Na saizi naondoka, alafu uniulize tena kwamba nimelala wapi. Utanijua mimi ni nani.
Umenisikia wewe Mama Angel? Unanisikia? Ole wako urudie.
Mimi nimehangaika. Yaani wewe baba Angel, haya mabia yako naenda kuyatupa, alafu ndio unakuwa naenda kuyatupa haya mabia, naenda kuyatupa.
Wewe mama Angel, wewe mama Angel, wewe mwanamke unataka nikupige? Eh? Eh? Unanijua vizuri? Eh?
Yaani ndio anaofanya wewe.
Wewe naona unijui vizuri wewe. Hivi wewe mwanamke gani wewe? Eh? Hivi wewe mwanamke una akili wewe? Eh? Unajua hii pombe mimi nimenunua kwa gharama ya kiasi gani? Eh? Yaani wewe mwanamke wewe. Sina kuambia kila siku. Hutaki kunielewa. Eh? Hivi wewe mwanamke ni wa aina gani wewe? Eh? Kila siku ngoja. Eh? Wewe nakuuliza. Eh? Unaijua gharama yake? Nakuuliza, unaijua gharama yake? Wewe mwanamke unajua gharama yake? Kwanza leo. Mkubwa wewe. Kwanza wewe mwanamke unifai. Ondoka. Haya ondoka. Beba nguo zako ondoke. Toka toka kwa toka. Ondoka hapa. Beba. Haya ondoka ondoka nisikuone hapa. Wewe ni mwanamke wewe. Umenisumbua nisumbua na wanawake kule bwana. Najua kutumia. Wewe ni mwanamke wewe. Sikutaki kwenye mji wangu. Toka. Wewe ni mwanamke gani wewe? Ambaye hata nikikupeleka sokoni huuzwi. Ni bora ukachukua fungu la mchicha ulete hapa, sio wewe mwanamke. Mwanamke gani wewe? Ondoka kwangu.
Nashukuru sana mme wangu.
Toka. Unashukuru nini?
Yaani umesubiri tumejenga ndio unanifukuza kweli baba Angel.
Unanishukuru nini wewe? Unanipa laana. Wewe ni mama yangu mzazi wewe. Mpaka unipe laana nishike mimi wewe. Ondoka kwangu, toka.
Yaani umesubiri tumejenga mme wangu ndio unanifukuza kweli. Leo hii unanifukuza wewe.
Wewe unafikiri kujenga kwa nimejenga na wewe? Si akili yangu mimi. Wewe unafanya kazi gani? Umekaa tu kama gunia hapa.
Sawa.
Acha mimi nikale raha huko. Wewe ni mwanamke wewe.
Sawa, mimi nashukuru baba Angel, ila kumbuka ipo siku utanikumbuka wewe.
Nikukumbuka kwa nini wewe?
Mimi ndo nakwambia ipo siku utanitafuta.
Wewe ni mama yangu mzazi wewe. Na hata huyo mtoto simtaki. Mimi ni mwanaume, nitazaa watoto wengine. Kwanza leta simu yangu, unapeleka wapi simu yangu?
Mtoto.
Leta simu yangu. Hivi wewe mwanamke una akili wewe? Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Nenda, nenda. Kama mtoto mtoto mwingine. Kwani mtoto ni wewe? Mimi ni mwanaume, nitazaa hata mtoto mwingine.
Yaani ipo siku utanipigia magoti naomba msamaha kwa wewe.
Mimi nikupigia hodi mama mkwe wewe au mama yangu wewe, mama yangu mzazi wewe. Ondoka uende.
Jamani. Kwamba unataka kuniua wewe.
Mama Angel, mimi yote najua una maumivu sana, najua. Naomba unisamee. Naelewa Mama Angel, wala sijakataa. Na kama utanisamee Mama Angel, haya mazingira yote mimi nitakubadilishia bila shida.
Hapa hapa kuhusu. Ulikuwa wapi toka mwanzo? Ulitufukuza kwenye nyumba yako ya bati. Unaona haya maisha tunaoishi.
Sawa.
Ndio nimelizika mimi na mwanangu ndio tunaishi hapa.
Sawa. Lakini je, mwisho wa siku utakuja kumwambia nini Angel? Kama mimi baba yake nilikuja na nimekuomba msamaha ukashindwa kunisamehe. Mimi mwenyewe najisikia uchungu sana Mama Angel, kukaa mbali na mwanangu Angel. Kwanza mwanangu Angel yuko wapi Mama Angel? Ingalau basi hata nione mimi baba yake.
Ulimfukuza wewe kwako?
Sawa, natambua Mama Angel.
Au ulikuwa unajua ulikuwa unafukuza jiwe lile alikui?
Basi naomba unisamehe.
Au kilichokuleta ni hizi tetesi ulizosikia kwamba mwanangu kachumbiwa ndio kimekuleta mbio mbio?
Angel kachumbiwa? Nilikuwa sifahamu Mama Angel. Sasa ni kwamba ni jambo la baraka ili Mama Angel. Ninaomba tushiriki pamoja kwa sherehe ya mtoto wetu Mama Angel. Nimpe baraka mtoto wangu. Baraka za baba na mama ni nzuri Mama Angel. Ninaomba unielewe mke wangu.
Hakuhusu Angel wala hahusiki kwenye hiyo harusi.
Kwa na mahali imeshaingia ndani.
Haya kuhusu. Yule ni mtoto wangu nimehangaika naye mimi, wewe hayakuhusu.
Mama Angel, naomba basi uniambie. Sawa. Mimi sina shida na hiyo mali ya mwanangu. Basi naomba tusherekee sherehe kwa pamoja.
Maisha yangu acha mimi na mwanangu, maisha yangu nimeshazoea.
Wewe ni mtu gani usiyesamehe? Kumbuka tulifunga ndoa kanisani, tena kwa kiapo. Eh? Samehe saba mara 70. Sasa kosa moja tu mke wangu anataka kunihukumu kiasi.
Unaliona ni dogo lile.
Sawa. Lakini mimi naomba msamaha.
Ulitufukuza pale kama mbwa, mtoto bado mdogo.
Sawa.
Tunakula hapa maskini ya Mungu mlo mmoja, ugali na chumvi, mimi na mtoto wangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eti leo hii ndo unakuja na visuti suti vyako hivi.
Kwani kuja kuvaa, kuja nimevaa suti ni shida nini mke wangu? Suti yani mavazi tu. Mama Angel, naomba unisamehe mke wangu. Niko chini ya miguu yako.
Usinipigie magoti ya kinafiki.
Naomba unisamehe Mama Angel.
Naomba uinuke uondoke.
Mama Angel, mimi ni mume.
Ondoka kwangu tena, usinipigie magoti ya kinafiki. Unanisikia baba Angel wewe?
Mama Angel. Eh?
Hivi kweli leo ina maana unashindwa kunisamea Mama Angel? Nimetambua kosa langu Mama Angel. Mwanangu Angel nakwambia yuko wapi? Hutaki hata kunionyesha Angel nimuone yuko wapi.
Wewe nenda endelea kupuyanga na wanawake zako mitaani huko. Sio unajifanya wewe mwamba kipindi kile.
Mama Angel, naomba unisamehe.
Sasa hizi nimebadilika nini? Naomba uondoke.
Nilijua. Kumbe ulikuwa unasumbua tu ujana Mama Angel.
Toka kwangu baba Angel. Kabla sijafanya chochote kile, toka kwangu.
Unaona Mama Angel uko serious kweli?
Hivi huniamini?
Wewe hata Angel, Mama Angel.
Ha?
Kwani shida nini Mama Angel?
Unisikii? Toka nyumbani kwangu.
Mimi kama ni uniue tu Mama Angel.
Toka nyumbani kwangu.
Lete habari.
Mambo sio mabaya.
Oh, jambo la kushukuru.
Sasa Bwana Kauzu, mimi nilikuwa nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa kuna kitu nataka tujadiliane, kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tusioe, tusiwe na mazoea na wanawake, lakini sasa kuna namna naenda tofauti, ndio maana nikaona nikuite ili nikushirikishe na wewe jambo hili.
Ndio.
Mama, nimeitika wito.
Wito?
Ndio.
Mama nimekuita.
Ndio.
Mjukuu wangu alikuja hapa, mjukuu wangu akasema hivi, bibi nakuja. Mama kule hataki niolewe na yule mwanaume, mama nasema ni fukara. Anataka niolewe na nani? Niolewe na tajiri. Na mimi nikasema ndivyo nakulazimisha, akasema ndivyo nanilazimisha mama, na mimi simpendi yule tajiri, nampenda huyu huyu fukara.
Kama unakumbuka siku ile umenikuta naumwa, yule Velo, unamkumbuka?
Viral.
Velo anaonyesha upendo sana, anaonyesha kwamba anajali, anaonyesha anapenda, nampenda mwanangu. Ananing'ang'ania, yani najaribu kumkataa, namkataa huku na huku, lakini wapi, bado anazidi kuning'ang'ania tu. Sasa nimeona sio vibaya, ngoja nimpe nafasi hiyo anayoitaka.
Sasa mimi mama kizidi sana, takakoenda kokote kule. Kwa hiyo ndio nimekuita mwanangu, nikushauri kama unampenda huyo huyo maskini, acha olewe naye. Kaina wa sasa hivi, kila zamani sisi tulipokulia, watu kamlazimisha kwa mwanaume ambao hataki.
Kwa ndo alikuja kukuambia hivyo Angel.
Yeye alikuja kuniambia
Kwa hiyo kwa kifupi, John, unataka umweke ndani umuoe.
Ndio hivyo, kwa sababu tunajua tena na mtoto pia bado ni mdogo. Naona yule kwa sababu anampenda anaweza kuwa mwangalizi wake mzuri tofauti na mimi, maana mimi sijua wanaume harakati mara huku mara huku. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kama nikimpa nafasi hiyo. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo tu, mimi ndio nilivyo nimekuita ili nije nikuelekeze.
mwache,
Ah, mimi mama siwezi nikamuacha. Yaani siwezi nikamuacha akaenda kuolewa kwa huyo sijui mpenzi wake kapuku mlala hoi. Ukimkunguta hivi anatoka vumbi. Siwezi nikamuacha mama, yaani siwezi nikamuacha akaenda kuolewa naye huyo.
kwa sababu mwanangu kumlazimisha unaweza ukazua mabaya, unaweza ukazua kifo.
We mama, uone maisha yenyewe tunaoishi pale nyumbani. Maisha yenyewe ya ufukara ufukara ufukara. Leo tena aende tena kwa mwanaume tena fukara. Yaani maisha yangu mimi ndoishi na yeye mwanangu akaishi kwa huyo mwanaume wake. Kweli mama, ni haki hiyo?
John, mimi sina kipingamizi kabisa juu ya hili swala, na kama nakumbuka siku zile wakati nimekuta unaumwa, nijaribu kutania tania. Mimi siko kinyume na wewe. Kwa sababu gani? Siku zote bwana, moyo ukishaamua utakiwe ufanyie ukatili. Kwa hiyo mimi nachokuomba tu, mimi nikupongeze, kwa sababu haya maisha ukikaa peke yako kama vile nimekuta unaumwa, huna mtu wa kuhudumia, eh? Mtoto mwenyewe bado ni mdogo kama mnavyoona. Kwa hiyo ni maamuzi mazuri, mimi wala siwezi nikakupinga.
Muache aolewe na huyo huyo aliyompenda. Sasa tajiri ampendi, anampenda huyo huyo fukara. Mwache kaishi mama, kama atakubali mwache.
Hamna mama. Ah ah. Yaani mimi wala sikubaliani na hilo. Yaani huyo mchumba wake tajiri lazima atamuoa tu. Yaani iwe isiwe lazima atamuoa. Wewe bora yako mama, sio unaona wewe. Baba kakuacha kwenye maisha kidogo nafuu.
Sasa mwanangu,
Sasa nataka mimi maisha ninaoishi mimi ya ovyo ovyo pale nyumbani na mwanangu aende akaishi hivyo hivyo kwa mume wake huyo maskini aliyemng'ang'ania. Hamna mama, wala sikubaliani na hilo.
Pamoja na kwamba hapo awali tuweka ahadi kwamba hakuna kuoa kwa matatizo aliyokuwa ametupata, lakini siku zote ahadi ukiweka sio Biblia au msahafu kwamba huwezi ukavunja. Mimi nikutakie kila la heri, Kwa hiyo utakuwa unaishi naye hapo kwako au unahamia kule kwake?
Lazima atakuja geto. Siwezi nikaenda kukaa kwa mwanamke mimi, nianze kudharaulika.
Mimi nachokuomba tu uwe makini. Yale matukio ya nyuma yaliyotupata uwe makini. Nadhani ushajua siku zote mtu huwa anaharibu wakati wa kwenda, ila wakati wa kurudi anakuwa makini. Kwa hiyo naomba uwe makini sana asitokee yale ambayo yalikuwa yametokea kipindi cha nyuma.
Na shida.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Mwanangu, kali na sasa hivi sio yetu tulipokulia mwanangu. Mzazi akikukataza kitu unakubali, lakini sasa hivi ungemwacha hata olewe na kapuku huyo huyo.
Yaani kama mimi ndo ndiye mzaa Angel, lazima ataolewa kwa mwanaume ninayemtaka mimi.
Na sisi tunampenda huyo huyo masikini. Kama wewe unataka
Mama, nimeshakwambiaje? Yaani lazima mwanangu ataolewe kwa tajiri.
wewe, kama olewe kwa tajiri, kaolewa kwa huyo huyo.
Wewe kule baba alikuacha baba hapo pazuri. Unaona maisha mimi naishi kule nyumbani.
Usiwe kama mjukuu wangu sisi bwana, acha tena, acha kabisa, muache olewe aliyempenda, usimlazimishe.
Ah, bwana wewe mama mimi nimeshasema yani kwa tajiri lazima ataolewa. Mimi ndo nimeshawaambia. Yaani kama mimi nilimzaa mimi yule mtoto, lazima ataolewa na yule tajiri ninayemtaka mimi.
Na ulazimisha
Mimi ndo nimeshaongea hivyo.
wewe.
Wewe mwanamke, yaani kila kitu chako kitamu.
Au nimetia sukari huko?
Hata sielewi. Yaani wewe kila kitu chako kitamu. Sijai kuona kitu chako kibaya. Yaani wewe jamani, maji matamu, sijui chakula, sijui vitu gani, kila kitu kitamu wewe mwanamke. Utakuja kuniua na hizi raha. Alafu unajua umenibadilisha sana. Ni mtu ambaye nilikuwa na misimamo migumu kuhusiana na wanawake, lakini wewe mwanamke umekuja kunibadilisha sana. Asi, njoo mwanangu.
Chakula gani kinanuka moshi alafu kibichi? Moshi mtupu alafu mabichi, utafikiri kande. We mama watoto, hebu njoo hapa.
Bwana.
Chakula gani hiki?
Sasa hivi nampenda mwanangu, anaishi vizuri, njoo kae hapa baba.
Lazima nimpende mwanangu jamani, huyu unazidi kumpenda. Nampenda mwanangu kama anavyokupenda wewe babake.
I say wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Yaani tukiacha yote, wewe ni mwanamke wa tofauti sana, una upendo, yaani unastahili kila kitu. Umempenda mwanangu japokuwa ni hivyo tena.
Asante sana mume wangu kunisikia. Kwanza nashukuru, tunaishi kwa upendo, kwa raha. Ila sasa mume wangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mama watoto?
Hata ukimwaga chini mbwa hali. Hata kuku sidani kama anaweza kadonoa. Eh? Hebu kionja hata wewe. Mimi sio hakuna chakula cha namna hii bana. Tuheshimiane kabisa.
Wewe mwanaume, una shida gani wewe? Hivi hichi chakula jamani, ni kibichi chakula hiki.
Nakwambia hali halisi. Chakula ni kibichi.
Ila wewe mwanaume una masababu wewe mwanaume wewe.
Kuna saluni nimekununulia kule juu. Ndio.
Kweli?
Kweli.
Ah, hebu acha kumtania bwana.
Kweli sikutanii, serious kabisa.
Maana unajua mimi nimekaa hapa muda mrefu sifanyi kazi yoyote, naona nakuwa kama mwanamume kulelewa, yani kitu hicho kinaniumiza japokuwa sijai kukuambia, lakini wewe kinaniumiza sana.
Yaani nataka kazi ya mkaa uachane nayo, ya kubeba nani kuni uachane nayo kabisa. Maana kuni zinakusumbua tu, zinakutia jasho bure.
Toka lini nilipika chakula ukala? Ndio hiki. Yaani kila nikipika chakula kina kasoro. Kila nikipika chakula kina kasoro. Unatoka moja kwa moja kwa Velo. Unatoka moja kwa moja kwa Velo. Ila wewe mwanaume una shida gani?
Kwa hiyo utakuwa unapika chakula kibichi ili utaje Velo.
Sio kama nitaje Velo. Velo unajua amewaendekeza sana.
Sasa
Da. Okay. Nashukuru sana. Asi. Wapi? Unacheza? Usimalize sasa chaji kwenye simu ya mama yako. Maana wewe naye. Sawa?
Hata usijali, acha achezewe ni mtoto.
Ah, wewe naye muda wote magame tu hata kuangalia. Lakini nashukuru sana mke wangu. Unajua yani wazidi kunisurprise sababu ni vitu ambavyo sikufikiria.
Maana ilikuwa ni Velo, Velo. Chakula nyumbani tunamwaga tunafanyaje? Velo, Velo. Sasa hiki chakula jamani kina shida gani? Mbona mimi nakiona kiko sawa?
Kibichi.
Kina ubichi gani jamani?
Kinanuka moshi.
Hiki chakula kinanuka moshi. Hivi wewe mwanaume una shida gani wewe?
Sina matatizo, nakwambia ukweli, chakula ni kibichi.
Nikufanyie nini wewe mwanaume wewe?
Chakula ni kibichi.
Hii chakula ni kibichi.
Kibichi kabisa.
Unanipenda mimi, bado unazidi kunifanyia vitu vikubwa kama hivyo, sitokusahau na sito, yani sijui nikwambie nini kwa kweli.
Nakupenda sana mme wangu, ndio maana nikaona siwezi nikakuacha kwenye kazi ya ovyo ovyo, angali mimi nina uwezo kidogo wa kifedha, na ndio maana nikaona nikufungulie ka biashara, wewe uwe na biashara na mimi niwe na biashara, tukusanye hela kwa pamoja, au unaonaje?
Ndiyo mama. Da, umefanya jambo la maana sana, yani ni kitu ambacho sikufikiria. Yani da, Mungu akubariki, akuzidishie pale ulipopunguza, uzidishiwe zaidi.
Hata mbwa hawezi akala hiki chakula.
Yaani umeanza kunitusi sasa. Umefikia kubaya.
Nakwambia hali hali, hebu mwaga pale uone hata kama kuku watakuja kudonoa.
Nakwambia hivi umefikia kubaya. Kila nikipika chakula kibichi, chakula kibichi.
Mwaga hapo hapo hapo.
Yaani mimi nakosa amani kwenye nyumba yangu kwa ajili ya Vero. Nitawakomesha. Mimi ndo Mariamu. Mwezi ukiisha ujue sio Mariamu, nitawakomesha. Wewe ngoja.
Irunyi.
Kizanga.
Irunyi.
Kizanga.